Kuna wanawake hawasikii raha hadi watiwe vidole kwenye njia ya haja kubwa wakati wa tendo. Ni comment tumewekewa hapa. Kuna kitu natamani ufahamu. Kwanza kabisa tujue kwamba akili ya mwanadamu, saikolojia yake iko explorative. Yaani anatamani ajue, agundue, afanye kitu kipya mara zote. Kwa hiyo kitu tunachokiona unakuwa unatamani kukijaribu. Na kitu kingine cha muhimu ni kwamba hii huwa inaathiriwa na baadhi ya staili ambazo tunafanya hususan wakati wa tendo. Mfano ukimweka mtu ile doggy style huwa inachochea. Na usichokijua ni kwamba style yoyote ambayo utaamua kumweka mwenza wako, kama kuna connection, kama unampenda anakupenda, ile intimacy ipo, hakuna hata haja ya kufanya yote hayo. Utapata full excitement. Yani hata kama mtaekana let's say kifo cha mende, you will enjoy to the fullest. Kwa haya mengine ni pale ambapo unajaribu kufanya mahusiano, I mean tendo kama biashara, yani kama kutaka kutoa stress zako na vitu kama hivyo kwenye njia ambayo ni shortcut. Yani unataka tu ufurahie ghafla au haraka. Lakini kama utatulia na utafanya na mtu ambaye you love that person na vitu kama hivyo, hamtafikia huko. Kitu kingine ambacho watu wakifahamu ni kwamba hizi style, of course, style ya asilia ambayo hata tunashauri na mara nyingi ni style ambayo ni salama kwa kufanya kwa watu wengi huwa ni missionary, kifo cha mende. Inabakia kuwa style bora. Japo najua mtanikosoa na hamuipendi vijana wengi, lakini ni style bora. Hii style ya dogi inapendwa na wengi, japo kuna baadhi wanaichukia, lakini kinachofanya watu wengi waipende ni uvivu wa kucheza na baadhi ya sehemu. Unajua doggy style ni style pekee ambayo inagusa au niseme C-spot na G-spot kwa wakati mmoja wakati wa zile push. Kwa hiyo inamfanya mwanamke afurahi zaidi. Mwanaume tendo lake yeye au niseme excitement yake inaathiriwa sana na anachoona. Kwa hiyo the way mwanamke ana bend inampa kama ile mihemko zaidi. That's why inapendwa na watu wote. Lakini kwa mwanamke kama nilivyoweza ni C-spot na G-spot zinakuwa zinaguswa sana. Lakini kwa wale wanaopenda waguswe sehemu ya ndani zaidi huwa inasaidia, wanaguswa pia karibu na shingo ya kizazi. Sasa hizi style tumezipokea, tumezikuta. Na kwa mfano doggy style zilionekana kwenye hizi plaque huko Babylon nchini Israeli. Hii style ya nani ya nyingine zilionekana, michoro yake ilionekana Israeli. Ni style ambazo zilikuwepo huko of course zamani, lakini if you have that connection na mwenza wako you don't need. Kama mnapenda mnafanya, basi muwe na limitation, muweze kujizuia. Kama una changamoto yoyote ya uzazi, usisite kuwasiliana nami, gusa linki kwenye bio, njoo inbox nikupe msaada. Uvimbe, mirija kuziba, PID, hupati mtoto au maambukizi katika sehemu hiyo. Lakini pia niambie maoni yako kuhusiana na komenti hii. Pia ukishare na rafiki utakuwa umefanya jambo la maana. Hii ni SWAHILIMEDICS. Jitambue, jitibu, jiamini.